Huku wengine wakimshutumu kwa jukumu lake katika mchakato wa uchaguzi. Tunaendelea kufuatilia risala za rambirambi ambazo zimetumwa na viongozi mbalimbali humu nchini ikiwemo Rais William Ruto na pia Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula katika kumwomboleza Chebukati. Tutazame rambirambi hizo ambazo zinakujia kwenye runinga yako moja kwa moja sasa hivi, tukiangazia Rais William Ruto akiwa ametaja kwamba Chebukati alikuwa ni miongoni mwa viongozi jasiri na mkakamavu wakati akihudumu kama mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, na akituma risala za rambirambi kwa familia ya Chebukati katika kipindi hiki kigumu. Tunaendelea kuzifuatilia taarifa hizo, tukiendelea kufuatilia pia viongozi ambao wamesimama na familia. Tukumbuke kwamba Chebukati alikuwa ni mwanasheria mwenye uzoefu katika tasnia ya uanasheria kwa zaidi ya miaka 30 na vilevile akiwa amehudumu kwa muhula mmoja tangu mwaka 2017 hadi mwaka 2023 mwanzoni mwa mwezi wa kwenye mwezi wa Januari mwaka huu 2023 ambapo alitamatisha muhula wake wa kwanza kama mwenyekiti wa tume ya IEBC ambayo ni Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Ameaga dunia akiwa na miaka 63 na kabla ya kuwa mwenyekiti wa IEBC, Chebukati alikuwa ni mwanachama wa chama cha ODM na pia alikuwa na uzoefu wa uanasheria ambapo alikuwa na afisi yake ya uanasheria ambapo alifanya kazi kwa zaidi ya miaka 20 akiwa na uzoefu na tajriba kwenye uanasheria. Tunaendelea kumwomboleza Wafula Chebukati ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Na mtazamaji, ni risala za rambirambi ambazo zinaendelea kutumwa na viongozi wakiendelea kumwomboleza aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati ambaye ameaga dunia usiku wa kuamkia leo. Na wengi wanamkumbuka Chebukati kama mtetezi wa demokrasia, jasiri, mkakamavu na vilevile mwadilifu katika kazi yake, akiwa ana tajriba ya uanasheria kwa zaidi ya miaka 30. Baadhi ya viongozi ambao wametuma risala za rambirambi na kujumuika na familia kipindi hiki kigumu ni Rais William Ruto na pia Moses Wetangula ambaye ni spika wa Bunge la Taifa. Mtazamaji, ujumbe ambao upo kwenye runinga yako ni kutoka kwa Moses Wetangula kwa familia ya Chebukati ambaye ni spika wa Bunge la Kitaifa, akimkumbuka Chebukati tu kama kiongozi jasiri na mkakamavu na mtetezi wa demokrasia, na vilevile akisema kwamba mchango wake mkubwa utakuwa unasalia kwenye mawazo na kumbukumbu za wengi humu nchini katika safari yake kama mwenyekiti wa tume ya IEBC.
Naam, tukisalia kwenye taarifa hiyo, aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati ameaga dunia baada ya kuugua kwa muda sasa. Chebukati ambaye alisimamia chaguzi tatu za urais nchini Kenya alikuwa kiongozi aliyegonga vichwa vya habari kwa maamuzi yake yaliyozua hisia tofauti. Wengine walimuona kama mtetezi wa haki za wapiga kura na mtetezi wa demokrasia, huku wengine wakimshutumu kwa jukumu lake katika mchakato wa uchaguzi. Hata hivyo, bila shaka alibadilisha jinsi uchaguzi ulivyosimamiwa nchini. Je, Chebukati atakumbukwa vipi? Mwanahabari wetu Finnick Oluoch anatufafanulia zaidi.
Mnyenyekevu,
If there are issues, please conduct us, see us.
jasiri,
I hereby revoke the nomination certificate of Walter Onyonka Mong'are.
imara na mkakamavu. Hautakosea kutumia sifa hizi kumtambulisha Wafula Wanyonyi Chebukati, mwenyekiti mstaafu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC.
Habari njema kwa Wakenya wote, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka.
Alizaliwa Disemba 22 mwaka 1961 katika kaunti ya Bungoma. Alisomea katika shule ya upili ya St Peters Mumias huko Kakamega, kisha Bokoli iliyoko Bungoma na baadaye akajiunga na shule ya Lenana iliyoko kaunti ya Nairobi. Baada ya kukamilisha masomo yake ya sekondari, Chebukati alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi ambapo alihitimu na shahada ya sheria mwaka 1985 akipata second class upper division. Baadaye aliendeleza masomo yake na kusomea shahada ya uzamili katika usimamizi wa biashara MBA kutoka chuo kikuu cha Jomo Kenyatta cha kilimo na teknolojia JKUAT. Akiwa mwanasheria mwandamizi na mwanachama wa chama cha wanasheria wa Kenya LSK, kazi yake ya wanasheria ilidumu zaidi ya miaka 35. Alianza kazi yake ya wanasheria mwaka 1986 alipoanzisha Wanyonyi and Company Advocates, akiendesha kampuni hiyo kwa miaka 20 kabla ya kushirikiana na wenzake na kuanzisha Koto and Associates mwaka wa 2006. Mwaka wa 2007 Chebukati aliingia kwenye ulingo wa siasa akigombea kiti cha ubunge cha eneo bunge la Saboti kwa tiketi ya chama cha ODM, lakini hakufanikiwa.
I want to assure you that I will not just wake up and make statements like what was made in 2007.
Hata hivyo, hatima hii ilikuwa na mpango mwingine. Mwaka wa 2017, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alimteua kuwa mwenyekiti wa IEBC. Katika kipindi cha miaka 6 alisimamia uchaguzi wa urais mara tatu, ambapo kila uchaguzi ulizua utata.
We Chebukati, tafadhali, tafadhali,
Baada ya kila uchaguzi alipokezwa sifa na lawama kwa kiwango sawa.
tafadhali, tafadhali, hapana jaribu Kenya umulete kwa usimu.
Baadhi ya Wakenya walimsifia kama mtu asiyeyumbayumba na mwenye msimamo mkali kutokana na macho yake makali.
We don't want to see in the media that IEBC is not doing this and this. We want to, you engage us and then we shall respond.
Wakati alipohutubia wanahabari alionekana mtu asiyependa kuangalia kamera. Tarehe 17 Januari mwaka 2023, Chebukati alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa IEBC kukamilisha muda wake wa kikatiba wa miaka 6, akistaafu kwa heshima na pia vilevile kwa utata.
I exceed a very contented man, and I say we gave it our best.
Utumishi wake katika IEBC ulikuwa na vipindi vya kushutumiwa na kusifiwa kwa kiwango sawa,
Not been offered any job, and I have no regrets.
wengine wakimwona kama jasusi na wengine kama mtu mwadilifu.
I've served 6 years as a state officer, and I believe I've made my contribution. So I have no regrets, and I believe that whoever comes in should pick up from where we have. We have laid ground.
Kabla ya muda wake kukamilika, Chebukati alitunukiwa nishani ya Elder of the Order of the Golden Heart EGH.
Mwaka wa 2024 Chebukati alipatwa na maradhi, akapewa matibabu nyumbani kwake kabla ya hali yake kudorora zaidi na kukimbizwa hospitali ya Nairobi ambapo alilazwa chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Chebukati alipambana na ugonjwa lakini hatimaye akapumzika. Ameacha mjane wake Mary Chebukati na watoto watatu, binti mmoja na wavulana wawili. Mchango wa Wafula Chebukati utakumbukwa milele katika historia ya Kenya, akiwa mshikilizi wa msimamo wake na kusimamia uchaguzi wenye utata katika mchakato wa uchaguzi nchini Kenya. Sisi kama shirika la The Standard Media Group tunasema makiwa, makiwa, makiwa kwa familia, marafiki na jamii. Phoenix Oluoch, KTN.
Bila shaka Phoenix, makiwa kwa familia ya mwenda zake Chebukati. Na kufuatilia taarifa hiyo, naungana kwa njia ya simu na rais wa chama cha mawakili Faith Odhiambo ambaye ni rais wa LSK kuweza kufahamu tu maoni yake ni yapi, alimjua vipi Chebukati akiwa alikuwa ni mwanasheria na alikuwa na tajriba ya wanasheria kwa zaidi ya miaka 30. Faith, kama unanipata vizuri, labda unaweza kuelezaje Chebukati na yeye kama mwanasheria, kwa sababu wengi walimfahamu kama mwenyekiti wa IEBC na tulikuwa tunamuona pale mara nyingi akihusika katika chaguzi humu nchini wakati alipohudumu kama mwenyekiti. Unamfahamu vipi marehemu Chebukati kama wakili, Faith? Faith, sijui kama unanipata vizuri. Mtazamaji, Faith Odhiambo ni rais wa chama cha mawakili nchini LSK, na kumbuka kwamba mwenda zake Chebukati pia alikuwa ni mwanasheria aliyekuwa na tajriba ya wanasheria kwa zaidi ya miaka 30. Na labda kwa kufahamu kutoka kwa Faith, unamfahamu vipi marehemu Chebukati kama wakili, Faith? Nafikiri kuna tashwishi hapo kuweza kumpata Faith Odhiambo, lakini tutakuwa tunaungana naye na kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwake iwapo ameshawahi kufanya naye kazi na vile vile alikuwa wakili wa aina gani wakati akihudumu kwa muda mwingi kwenye tajriba ya uanasheria. Pia tunaendelea kufuatilia risala za rambirambi ambazo zinaendelea kutumwa na viongozi katika kuendelea kuifariji familia ya mwenda zake Wafula Chebukati ambaye alihudumu kama mwenyekiti wa tume ya IEBC. Risala ya rambirambi iliyopo kwenye runinga yako ni kutoka kwa Waziri Aden Duale ambaye anamuomboleza Chebukati na akisema vile vile alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao walikuwa na ushujaa na pia walikuwa na msimamo katika kuelekea kuongoza tume ya IEBC, na anaendelea tu kuwapatia moyo familia ya Chebukati katika kipindi hiki kigumu, akisema kwamba yeye leo amepatwa na huzuni mkubwa alipopokea hizo taarifa za kuaga kwa Chebukati. Anasema kwamba vile vile safari ya Chebukati ilikuwa na ujasiri mwingi na pia vile vile ukakamavu katika kuhudumu kama mwanasheria na pia kama mwenyekiti wa tume ya IEBC. Ni miongoni tu mwa risala za rambirambi ambazo tunaendelea kuziangazia kutoka kwa viongozi mbalimbali wanaendelea kumwomboleza Chebukati, ikiwemo vile vile spika wa bunge la Seneti ambaye ni Amason Kingi ambaye pia tutakuwa tunaipata na kukuletea ndani ya muda usio mrefu. Kumbuka pia vile vile spika wa bunge la taifa Moses Wetangula amemwomboleza Chebukati na vile vile Rais William Ruto. Studioni nipo na wageni wangu, lakini bila kusahau kwamba taifa linaomboleza na tunahitaji kuangazia masuala mbalimbali ambayo wengi wanayataja kuhusiana na aliyetuacha ambaye ni Wafula Chebukati. Lakini wakaribishe kwanza wageni wangu studioni na tutakuwa tunaangazia bila shaka mazungumzo ya leo ya siku, lakini kabla ya kuangazia hayo labda nizungumze na Faith kwa sababu naarifiwa kwamba tumempata tena kwa njia ya simu. Faith, kama unanipata vizuri, ni vipi ambavyo unaweza kumzungumzia marehemu Chebukati kama wakili? Umeshawahi kufanya naye kazi na alikuwa ni wakili wa aina gani?
Nataka kusema kama chama cha mawakili tumepatwa na huzuni mkubwa tulivyosikia ya kwamba Chebukati ameaga dunia, na tunataka kusema kwamba Chebukati alikuwa mtu mwenye mtulivu, alikuwa anakaa na wewe, anasikia shida zenye zinafanyika. Tulifanya kazi na yeye wakati tulikuwa tunaangalia maneno ya elections Tuliweza kutatua shida mingi, pia akituangazia shida za commission na sheria zenye zinafaa kuangaliwa. Na ni mtu mwenye naweza kusema alikuwa wakili mstaafu na shupavu, na tuliweza kufanya kazi na yeye vizuri, ingawa saa zingine tulikuwa na vurugu kidogo hapa na pale, lakini ni mtu mwenye anakusikiza, mnakaa chini, mnaweza kuongea na mwishowe mnaweza kutatua shida lolote. Na kwa mawakili wote nasema hii ni huzuni mkubwa kwetu, na tunasema aliweza kufanya alifanya contribution yake kubwa kwa hii nchi na kuhakikisha sheria itunzwe wakati wa kufanya maneno ya election. Na kwa familia yake yote tunasema pole sana, tumepoteza wakili shupavu na tunamwombea aweze kupumzika na pahali pazuri.
Naam, bila shaka ni kauli ya Faith Odhiambo ambaye ni rais wa chama cha mawakili nchini LSK akiwa anamkumbuka mwenda zake Wafula Chebukati ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa tume ya IEBC. Na sasa hivi ni ungane kwa njia ya simu na Yusuf ambaye aliwahi kuhudumu kama kamishna katika tume ya IEBC. Yusuf Nzibo, kama unanipata vizuri, wewe kama mtu ambaye umeshawahi kuhudumu katika tume ya IEBC, bila shaka ni pigo kubwa, na wewe una kumbukumbu nyingi zaidi kuhusiana na aliyekuwa mwenyekiti wa tume hiyo. Unaweza kuzungumziaje Chebukati kama kiongozi katika tume ya IEBC?
Ya kwanza ni kumwombea Mwenyezi Mungu amweke pali pema peponi, na natuma rambi zangu kwa familia yake, hasa mke wake. Ni pigo kubwa kwa Wakenya kumpoteza Bwana Chebukati. Bwana Chebukati alikuwa mwenyekiti wa IEBC baada ya sisi kutoka, na alifanya kazi nzuri ya kuhakikisha kuwa uchaguzi umekuwa wa haki na kurekebisha mnyonge wote ambao uliokuwa katika IEBC baada ya sisi kutoka. Na alikuwa ni mtu ambaye watu wanampenda, mtu ambaye akizungumza watu wanamsikiza. Alikuwa wakili shupavu na mwenyekiti shupavu. Kazi ya IEBC ni kazi ngumu sana, hasa kuwa mwenyekiti, kwa sababu kila mmoja anataka ushawishi. Ikiwa mtu anashindwa, hakubali kushindwa, mnalaumiwa nyinyi, mnalaumiwa komishna. Na sisi pia tulipitia katika hali ngumu, na yeye pia amepitia katika hali ngumu na akasimama kidete. Na ni sikitiko kubwa kwa Wakenya, manake bado tulikuwa tunamhitaji, lakini kama binadamu yoyote akawa mgonjwa na Mwenyezi Mungu akamchukua baadaye. Na kwa hivyo ni pigo kubwa kwa Wakenya, kwa sababu watakaokuja sasa katika IEBC, makomishna wawili wakichaguliwa wapya na mwenyekiti, hawatapata mtu kuwashauri kwa nini, kuwapa maarifa ya kuwa ni vitu gani nataka vitendeke, vitu gani waepuke, vile watakavyo deal na pressure kutoka kwa siasa, wananchi na nini, na kufanya uchaguzi wa haki na kuleta demokrasia ambayo watu wote duniani watasema kweli uchaguzi ulikuwa wa haki. Na pia wafanyikazi, na wasikitikia wafanyikazi wa IEBC kwa sababu yeye alikuwa anawapa ushauri mwingi sana, alikuwa na ujuzi hasa mambo ya sheria, hasa mambo ya katiba, na kwa hivyo tunasikitika sana.
Mtazamaji, ni kauli ya Yusuf Nzibo ambaye aliwahi kuwa kamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, japokuwa kama alivyosema hakuhudumu katika muhula mmoja na aliyekuwa Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ambaye ni mwenda zake. Tunaendelea kuangazia risala za rambirambi ambazo zinaendelea kutumwa na viongozi mbalimbali wakimwomboleza Chebukati, na tunaona pia vile vile spika wa bunge la Seneti Amason Kingi ametoa risala za rambirambi katika mtandao wake wa kijamii wa X katika kumwomboleza mwenda zake Wafula Chebukati, akiwa anajiunga na Wakenya wengine katika kumwomboleza Chebukati ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa tume ya IEBC. Sasa tuvuke mubashara kusikiliza familia ya Chebukati ambayo inatoa kauli sasa hivi kwa wanahabari.
This is his elder son, Jonathan Chebukati, and this is his last born son, Emmanuel Chebukati, and his brother-in-law, Kuts. All that the family is requesting currently is that we are all saddened with the loss, and as the family comes to terms with the loss, we are all asking everybody, including the press, the media, everybody running the social forums, please kindly allow the family some privacy during this very difficult moment. We'll be able to issue a formal communication, hopefully by tomorrow, after the family has had a meeting. The father came from Kitale last night. He's also here. We want to allow him to rest. The family will be having a meeting in the evening. And after the evening meeting in the evening, tomorrow, hopefully in the morning, we should be able to send out some communication. But for the moment, we'll hit a situation where there's speculation. He was unwell and he rested yesterday. So I guess that for the moment, that's what we wish to tell you. So please give us peace. Then we'll communicate all the relevant information from tomorrow.
Just a question. Can you tell us exactly what time he passed on, what he was battling, if possible, and perhaps the other, if the rest could also give a comment.
Yes. For the moment, all I wish to say is that he had been unwell and he was in hospital. He passed on just about 11 last night. And the family is yet to make a decision on whether they will do a post-mortem. Those are part of the communication I say we'll do tomorrow. So once the family has made a decision on whether they want to undertake a post-mortem, and once the family has also had time to talk to the doctors, then we'll be able to explain to the nation what may have caused his death. But at the moment, we have not had that meeting with the doctors, and the post-mortem, we have not also made a decision on whether to carry out a post-mortem. So I guess that part of the communication that we'll be giving out will be the cause of death and all that. But for the moment, please don't speculate. Yeah, and for the moment, please don't allow them to say anything. I'm the one now who is only allowed to speak now on behalf of the family. So thank you for your patience, and thank you for being there with us.
Your name again?
My name is Eric Nyongesa Wafula. Yes, I'm a member of the family and the spokesman for purposes of all this communication.
Maybe the son could just say a word, maybe your name.
No, please.
Okay.
Yeah, just for the moment, let's rest with that. And he will give you a formal communication. Thank you. Thank you, everybody.
Your contact, please, sir.
Tutoke kwa short nani?
Na mtazamaji, ni kikao kifupi tu cha wanahabari ambacho kimefanywa na familia ya mwenda zake Wafula Chebukati ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa tume ya IEBC, ikiwa inasema kwamba inahitaji kupewa muda kuomboleza, na tutarajie kwamba hapo kesho watafanya kikao rasmi na wanahabari kutujuza mengi zaidi kuhusiana na kuaga kwa aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Hapo ilikuwa ni makafani ya Lee hapa Nairobi, ambapo familia ya Chebukati imetoa hotuba fupi tu kwa vyombo vya habari ikisema kwamba inahitaji muda kuomboleza na kisha baadaye itakuwa inaweza kuja rasmi na kuzungumza na vyombo vya habari, ikisisitiza kwamba kusiwe na taarifa zozote za uongo ambazo zitakuwa zinasambazwa iwapo watakuwa hawajazungumzia kifo chake Chebukati. Na pia familia imetaja kwamba watakuwa wanafanya uamuzi na kutuambia ama kutaja kwa vyombo vya habari iwapo watakuwa wameamua kufanyiwa upasuaji wa postmortem kwa lugha ya Kimombo. Tutakuwa tunafuatilia taarifa hiyo kwa kina na kutujuza hapo baadaye, ambapo taifa linaendelea kumwomboleza Wafula Chebukati aliaga dunia usiku wa kuamkia leo na alihudumu kwa muhula mmoja, yani miaka 6 Kama mwenyekiti wa tume ya IEBC tangu mwaka 2017 hadi mwaka 2023 mwezi Januari. Na bila shaka hayo na mengine mengi tunaendelea kukujuza hapa, na pia nitakuwa nataka kupata kauli za wageni wangu ambao wameshawasili studioni. Nimeungana na Crispin Afifu ambaye ni afisa wa masala ya jinsia na vile vile masala ya kiuchumi katika shirika la ICRW, na pia nimeungana na Purity Jebor ambaye ni afisa wa masuala ya jinsia kutoka shirika la Oxfam. Tutakuwa tunazungumzia masala ya sera ya utunzaji, lakini hatuwezi kuangazia masuala mengine bila kuzungumzia jambo ambalo limelikumba taifa sasa hivi, ikiwa ni kuondokewa na aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Crispin, maoni yako ni yapi? Tumeona familia ikizungumza, tumeona rambirambi zikitumwa kwenye mitandao ya kijamii na viongozi wa Kenya pia wakiwa wanajiunga na familia kuomboleza. Unazungumziaje pigo ambalo tumelipata kama taifa?
Nami pia ningependa kusema kifo kinapotokea kuna machungu kwanza kwa familia. Tumeona bibi kule na wanaye pia wamepoteza, lakini pia kama nchi ya Kenya tumepoteza. Wengi kwa sasa kifo chake kimeibua hisia mbalimbali. Tangu tunapoangalia uongozi wake katika IEBC, kuna wale walikuwa wanampenda, kuna wale ambao hawakuwa wanampenda, lakini mtu akishakufa mara mingi anakuwa ni mzuri kwa kila mtu. Lakini kwa sasa vile familia imesema tuwaachie muda waweze kupumzika na pia kutafakari yale ambayo yametokea, lakini kwa uongozi ambao, kwa yale mazuri ambayo aliyotenda, mwenye atakaye kuja baada yake aweze kuendeleza kazi na ili tuweze kuwa na chaguzi ambazo ziko na uwazi kuendelea mbele. Kwa yote tunasema pole kwa familia na kwa nchi.
Purity, maoni yako ni yapi na hisia zako ni zipi kwenye kipindi hiki?
Ningependa kutuma rambirambi kwa familia na vile wamesema wanataka privacy kama wakati huu ambao wamepoteza mpendwa wao. Ni kitu ambayo inafaa tuwaruhusu wakuwe na hiyo privacy. Lakini mimi namkumbuka Bwana Chebukati alikuwa komishona wa kwanza ambaye alitusaidia tukaanza masuala ya devolution. Yeye ndio alikuwa anaongoza hiyo kura ambayo ilitupatia magavana, ilitupatia women rep na senator. So huyu anabaki katika kumbukumbu zetu za kihistoria Kenya. Lakini Kenya tumepoteza, lakini tunazidi kuombea na watazidi kuwa wenye nguvu.
Na bila shaka. Sasa niungane kwa njia ya simu na Tabitha Mutemi ambaye alihudumu kama mkurugenzi wa mawasiliano katika tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Alihudumu kwenye kipindi sawa na mwenda zake Wafula Chebukati kuanzia mwanzo hadi tamati mwa muhula huo. Tabitha, pole sana kwa msiba, unamkumbukaje Chebukati?
Asante sana. Ni huzuni mkubwa sana kumpoteza former chairman wetu Wafula Chebukati ambaye nilimjua mwaka wa 2016 mpaka mwaka wa 2023 alipotoka IEBC, na nilikuwa na privilege kubwa kufanya kazi na yeye, na alikuwa mtu ambaye alipatia sheria kipaumbele. Alikuwa ako committed kwa integrity, democracy, na akajitolea kabisa ili kuhudumia nchi yetu vile vilivyo, akifuatilia sheria. Kama mnavyojua, kura au uchaguzi ni lazima ufuatilie sheria kikamilifu. Alikuwa kiongozi ambaye alikuwa pia mentor, alikuwa compassionate, alikuwa mwenye hekima kwa kufuata sheria, na alikuwa ana navigate changamoto akiwa na unyenyekevu ama grace, na alikuwa ana uphold values with fairness and justice. Na ile kazi alifanya IEBC na vile alistrengthen hiyo institution ya IEBC ni kitu ambacho ameacha legacy na atakumbukwa sana. Na alishika pia, aliweza kuguza lives za watu wengi, aliweza kuwasaidia, aliweza kutuhimiza tufanye kazi na bidii na tufuate sheria na tukue patriotic. Na tumempoteza sio tu kiongozi wa IEBC ama kiongozi aliyetusimamia kura, lakini Kenya tumempoteza mtu ambaye alikuwa na uongozi ambao
Ni wa ku look upon. Kwa hivyo we will miss him, and may his soul rest in peace. May his family be comforted. May God comfort them. And may his perfect or gentle soul rest in perfect peace. He was a good man.
Naam, asante. Huyo ni Tabitha Mutemi. Ilikuwa ni kauli ya Tabitha Mutemi ambaye alikuwa mkurugenzi wa mawasiliano katika tume ya IEBC kipindi ambapo Wafula Chebukati alikuwa anahudumu kama mwenyekiti wa tume hiyo. Niende mubashara hadi katika jimbo la Nakuru, niungane na mwenzangu Ken Gashuhi tuweze kupata kauli za wakaazi akiwa amejumuika na wakaazi wa eneo hilo kuhusiana na habari za tanzia ambazo zimelipata taifa asubuhi ya leo.
Naam, hadi yani kwamba habari hizo za tanzia za kuhusu kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Wafula Chebukati kimeweza kupokelewa na Wakenya. Ni habari ambazo zimewacha wengi na masikitiko, kwani Bwana Wafula Chebukati alionekana akiwa na mwenye afya siku ambazo aliweza kuonekana hivi majuzi, ila baada ya muda mfupi tu ndo kifo hiki kinakuja kinatangazwa kwamba kimetokea. Na sasa hapa katika barabara za jiji la Nakuru niko na baadhi ya wakazi ambao wanaweza wakatuelezea hisia zao kuhusu kifo hicho. Ukianza na jina lako, pengine unaweza ukatueleza kifo hiki, habari za kifo hiki umezipokea vipi? Unaweza ukatoa kofia tafadhali.
Adens Kawithi, jina yangu.
Yes.
I'm so much sorrowful most. No amount of sorrowfulness shall plumb the death of Chebukati experienced by relatives and friends. In fact, we can forgive, but we cannot forget. He managed the Electoral Commission very well and he was vindicated by Supreme Court. It's only God that can punish. In fact, God's case has no appeal. We hear everything because Kenyans, we have to go well with our normal situation. He handled the Electoral Commission. Unfortunately, he has passed away, and we mourn as one of the Kenyans who have managed that commission, who has been very unstrategic so much. And we hope may God rest his soul in this eternal life.
Asante sana. Tuweze kupata maoni ya mama hapa. Tueleze jina lako na pengine hisia zako kuhusu kifo hiki umezipokea vipi?
Kwa majina ni Assumpta Wangui wa Muiruri, kiongozi katika Nakuru County. Mimi napenda kutoa rambirambi zangu kwa jamii na jamaa wa Bwana Chebukati na vile vile rambirambi zangu kwa Wakenya kwa jumla. Na niseme hakuna mtu huwa anapenda ama anapendezwa na kifo cha ule mwingine. Sisi sote tungelipenda mtu aishi na aishi muda mrefu kwa maisha mazuri. Lakini na jambo moja tu la kusema, mimi kama kiongozi ningetaka Chebukati aishi, ashuhudie uchaguzi wa 2027 ukiongozwa na wengine, na pengine aweze kuwashauri wale watakuwa wameketi kwa ushauri bora. Na ninajua kwa uhakika mahali Kenya tumekalia, hata yeye alichangia pakuu. Kwa hivyo mimi kama kiongozi ningelipenda awashauri wale wataingia wasipite ile njia alipita na wasitufikishe mahali tumefika kama Wakenya. Hata hivyo ninataka kusema tu poleni kwa kila mtu, na wale wataingia Mungu atawasaidia tu. Enda salama salmini kiongozi. Tunakutakia mema mbinguni.
Shukran sana. Niweze kupata maoni ya Mkenya mwingine hapa. Tueleze kwamba hizi habari za kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati umezipokea vipi na pengine utamkumbuka vipi kama mwenyekiti wa tume hiyo wakati wa uchaguzi ambao umeweza kupita mwaka wa 2022?
Asante. Hii ni KTN.
Yes.
Asante KTN kwa kunipatia nafasi hii kuweza kutoa hisia zangu kuhusu ndugu yetu Chebukati. Sisi kama watu wakaaji wa Nakuru, jina langu kwanza.
Endelea, endelea.
Sisi kama wakaaji wa Nakuru tunasikitika kwa kifo cha Bwana Chebukati na tunatoa rambirambi zetu kwa jamii yake tukisema kwamba tumesikitika zaidi. Chebukati alikuwa mtu mstadi, alifanya kazi yake kwa busara na tunaamini kwamba Kifo chake kitafanya serikali iweze kuwachagua watu wengine, iweze kufanya halahala kuchagua Electoral Commission members so that they can do the same work Chebukati did. But otherwise, as members, as Kenyan residents in Nakuru, we are very sorry for the death of Chebukati. Tunasema poleni sana wa Kenya, na tunaamini kwamba from here we shall learn our lessons and make sure the elections of 2027 will be free and fair. Asanteni.
Pengine ujumbe wako kwa yule ambaye ataweza kuchukua ile nafasi ya Chebukati katika tume hiyo, ujumbe wako kwa huyo mwenyekiti ni upi?
Ujumbe ni kwamba mwenye anachukua nafasi ya Chebukati next time, serikali isimuingilie, apatie uhuru wa kufanya kazi yake bila kuingiliwa na forces kutoka nje.
Sasa asante sana, shukran. Niweze kupata maoni ya Mkenya mwingine hapa, tueleze kuhusu habari ya kifo cha Wafula Chebukati ambaye ameweza kuaga dunia asubuhi mapema leo, na unaweza ukatueleza wewe ulimjua vipi ama ulifahamu vipi utenda kazi wake haswa, kwa sababu alisimamia nchi hii nzima?
Let me begin by saying my name is Omwando. I'm a resident of this town. One thing that is of great significance is for us as a nation to accept that Chebukati was a real man and someone who was admired and hated at equal measure. Having stood at the helm of election in this country and understanding that Kenya is a democratic country where people are having different political opinions and looking at how competitive the last election was, it is very obvious that majority of the residents of this country or citizens of this country did not actually appreciate the election results of the last election. In equal measure, there are those who are seriously happy with the elections, and that in itself formed the difference in opinions and different, what I may call love. But we must also understand that we are Africans. Africans are always joined together when it comes to death and other celebrations. And at this moment when we are mourning Chebukati, we must unite as a country and appreciate him and give him credit where it is due. It is very painful for the family. It is also very painful for the friends. But also, it was also good for us that as we are moving forward, it would have been better for Chebukati to have been here towards this next election, possibly to give insight to those who are coming in to know exactly what worked for him, what possibly would have corrected in the last election. But unfortunate that he's gone. We have to pick it up from somewhere else. At the same time, as you asked about the message to the incoming commission, they must also understand that Kenya is a political country. Being the chairman of IEBC or Electoral Commission is not easy in a country like this, because this is a country with several opinions. And most likely, we are again likely to have a two-horse or thereabout race, and that in itself, whoever is coming as a commission must also be able to balance both the interests of those other parts, which is not easy. So us losing Chebukati at the age of 64, that is not the right age for someone to die. Of course, there is no right age for someone to die, but we must also appreciate that, guys, we are sad. It is saddened because the families are mourning, the entire country is mourning, and we hope that the family will find rest and comfort in the hands of the Almighty God. And even as he rests, we hope that God will put him in the best place where we will all go and meet him. And we may also learn a lot of things from him, that despite all the challenges, he had made up his mind in the last election and he stood firm for his principles. That in itself, whether the election was valid or invalid, that again we can't discuss now. Yes.
Shukran sana. Hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi wa hapa jiji la Nakuru wakieleza hisia zao kuhusu kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya IEBC Wafula Chebukati ambaye ameweza kutangazwa kuaga dunia mapema hii leo. Kwako Hadia.
So dakta, asante mwenzangu Ken Gachuhi kwa kutuletea maoni ya wakazi wa Nakuru kuhusiana na taarifa ama habari ya tanzia ambayo Kenya imeipokea asubuhi ya leo ya kuaga dunia kwa aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati. Tunaendelea kufuatilia taarifa hizo na nitakuwa naendelea kukujuza kuhusiana na hayo. Tumeona risala za rambirambi zimetumwa kutoka pembe mbalimbali za nchi na viongozi mbalimbali wametuma risala za rambirambi katika kumwomboleza Wafula Chebukati.
Naam, sijui mwelekezi wangu labda anipatie mwelekeo wa kile ambacho kinafuata kama tunaungana na viongozi wengine katika kupata kauli zao katika risala za rambirambi ambazo zinaendelea kutolewa. Lakini naarifiwa kwamba tunaingia kwenye pumziko fupi. Nitakuwa narejea na mengi ndani ya muda usiokuwa mrefu na kusihi usiende mbali.